Hapa Nyakabindi shamba la mfano. Miaka iliyopita tulikuwa na robo tatu eka miaka miwili iliyopita. Lakini mwaka huu TARI ilipoamua kwamba Nyakabindi kiwe ni kituo cha usambazaji mahiri wa teknolojia za utafiti kwa wakulima, tukaamua kupanua shamba hili kufika eka 3.8. Na shamba hili lilikuwa limejaa vichaka na visiki. Kwa hiyo kazi kubwa ilikuwa ni kusafisha vichaka pamoja na kung'oa visiki. Baada ya hapo ni kuingiza trekta ambalo lilima kwa chini kabisa ili kutifua udongo, kwa sababu udongo wa hapa una finyanzi mwingi, una madini chumvi na kwa kweli unasumbua sana kwenye mazao. Kwa hiyo tulitifua chini na kurudia mara mbili. Baada ya hapo eneo likasawazishwa, tukaanza kulipanga kwa vijishamba vidogo vidogo vya mfano, tunaviita sub plots. Na baada ya kufanya hivyo tukaweka mbolea ya samadi. Mbolea ya samadi iliyowekwa kiwango chake ni tani 10 kwa eka. Ina maana kwamba kwa mkulima wa kawaida, ndugu mtangazaji, anaweza yeye akawa anatembea hatua moja anaweka debe, hatua moja anaweka debe. Hicho ndio kiwango kinachostahili katika eneo lenye shida ya udongo kama hili. Kwa hivi baada ya kufanya hivyo na ploti tumeshazigawa kwa ajili ya vijishamba vya mfano, tulianza kupanda mazao yale ambayo yanachukua muda mrefu ili yakutwe yamekomaa, wananchi waweze kujifunza vizuri. Kwa hivi tulikuwa tukienda tukipanda mpaka mwezi wa 7. Mazao ya mwisho kupanda ni mchicha ambao wenyewe unachukua siku 21 tu. Lakini hapa tuna mazao zaidi ya 30, mazao ya chakula pamoja na mazao ya biashara. Mazao ya kimkakati ambayo yako hapa ni miwa ya sukari, michikichi, mkonge na pamoja na mazao ambayo yapo ya chakula ni kama mtama. Na mtama umezaa sana. Ukiangalia mtama wananchi umechanua lakini hauna mbegu. Alizeti pia zimebeba, zimepacha. Alizeti za hapa zimejisimamia, linazaa kichwa kikubwa ambacho kina mbegu za kutosha. Kwa hiyo eneo hili ni eneo la usambazaji teknolojia kwa wakulima wetu wa Simiyu, wa Shinyanga pamoja na mkoa wa Mara. Tunawaalika halmashauri zote katika mkoa huu. Tunawaalika mashirika yasiyo ya kiserikali na ya kiserikali kuleta makundi ya wakulima kujifunza teknolojia kwa vitendo. Shamba hili la mfano la Nyakabindi la utafiti TARI, hii Nyakabindi ni kituo cha mfano na kituo hiki ni cha kudumu hapa Nyakabindi, na tunalo jengo letu la Wizara ya Kilimo, ofisi ya mtumishi ambaye yuko hapa kama afisa mfawidhi ambaye ni Isabela Mrema, atakuwa anapatikana eneo hili na mafunzo yatakuwa yanaendelea kutolewa na watafiti kutoka vituo vingine watakuwa wanakuja pia kutoa mafunzo. Kwa hivi kituo hiki ni kituo ambacho ni endelevu kuhakikisha kwamba mkulima shida zake anazozipata katika udongo, katika mbegu zinaweza kufanyiwa utatuzi. Kwa hiyo mbegu pia zitakuwa zinapatikana katika kituo hiki. Karibuni wadau wote wa kilimo wakiwemo wakulima wetu. Karibuni sana Nyakabindi. Karibuni mjipatie elimu, karibuni mjipatie mbegu, karibuni mjipatie utaalamu, mjifunze mazao mbalimbali, agronomia ya kutunza hayo mazao, kwa sababu hata utakapopata mbegu bora, usipokuwa na elimu nzuri ya agronomia hutaweza kuvuna vizuri. Tunawakaribisha sana. Nia yetu ni kumkomboa mkulima, nia yetu ni kumfanya mkulima awe na chakula cha kutosha na awe na ziada ya kuuza. Karibuni sana, mjipatie mbegu bora, msipande mbegu za kienyeji, msipande ovyo ovyo mkapata hasara. Tunahitaji mkulima wetu alime kwa tija.